The BOM have got us, they have got a vested interest. Wako na interest ambaye tungefaa kujua kulingana na ile report tunapata. Hawa watu ni kama ni clique of people, na tunajua wote wametoka wapi. These are the people who are working with the county government. The chair is the deputy county secretary here. The PTA yeye ni mjasusi wa serikali. Kalunya tunamjua. All these people are getting money from the county government. These are the toddlers that are disturbing the management of Isiolo Boys Secondary School. Wakati wao umeisha, na tuone sababu gani leo hii wanachukua usukani ya kuterrorize walimu ambao wanaleta hapo. Walimu hao wameajiriwa. I don't see when they are saying, "Oh, mtu fulani mlevi, oh, mtu fulani ametoka katika kabila fulani, huu ametoka Wajir, ametoka Maikona." Kwani hao sio Wakenya? We have been told that workers are not getting salary. Why is it the cause if they are getting money? Yeah? The deputy president was hosted last time as a guest of honor. He raised money, 20 million. Today, you people as a media, go and witness yourself. You can even inquire even from the workers that they are bitter, they are not earning their salary for some months, 6 months, meaning that obviously there must be mismanagement. And then that really disturbs us is that that deputy head teacher, when the foreman handed over him to him, the deputy was there. After some time, he was being promoted to principal. Yeah? If TSC posted nine principals at school, nine, six principals at school, what's the essence of the BOM refusing, yeah, those teachers to be given a chance? Na sio siri. Kwanza, women rep is the champion of this process. She has been fighting all through. There's a squabble between them and their political cadre ambayo tunajua wote wanasema leta huyu, toa huyu. How happened that tunaletewa principals sita tofauti? Na tunajua siku walienda kwa commission demand this teacher not to be posted. They protested. What you have seen yesterday yote ni vile wametoa instruction kutoka huko juu kwa county government, wanasema enda interfere na shule. Na kama TSC wameleta mwalimu, na kama Ministry of Education wako pale, who is the governor and BOM to tell that this teacher should not come to school? These are TSC employed.
Mimi ni Yusuf Ukajilo, kama mojawapo ya alumni au watu ambao waliosomea katika hiyo shule, tunasikitika sana vile hiyo shule imekuwa managed kwa njia mbaya, ya kwamba hiyo shule sasa ina stream moja peke yake ya wanafunzi chini ya wanafunzi 300, ilhali mapema 1990s wakati tulikuwa huko, hiyo shule ilikuwa na stream tatu nne kwa kila darasa, zaidi ya wanafunzi 700, 800. Kudidimia kwa masomo kiasi hicho inaonyesha ya kwamba uongozi mbovu ndio imechangia hali hiyo, na hiyo ni kwamba board of management wale ambao wako huko ambao hata term yao ime expire wanawekwa huko kinyume ya sheria kwa sababu wana interest fulani.
Kwa majina ni Anab Kasim, mwanaharakati. Unajua inatakana BOM ni watu wenye wako na wadhifa fulani, wanastahili kuheshimu watu. Kuita mtu mlevi, mtu kumuita Alshabab, mtu kuita majina, nadhani ni jambo ambalo halistahili kabisa. Kwanza. La pili, tunataka kujua TSC Isiolo kazi yake ni gani, kwa sababu shule zote za public ya Isiolo mpaka primary zimezorota kimasomo kwa sababu ya political interference na watu wachache kuinterfere na shule za Isiolo. Ukiangalia shule za private za Isiolo, anza Little Angels, enda Ikhlas, enda shule zote zile ziko Isiolo, unapata watoto wanafanya par excellence, lakini ukirudi kwa shule za serikali zote zimekufa kwa sababu kila institution iko na godfather, na unapata mtu amezembea kwa kazi, lakini kwa vile ako na godfather hawezi kuguzwa. Kwa hivyo mimi ile kitu tungeomba Ministry of Education, tunataka kujua ni nini endelea kwa shule ya Isiolo Boys.
Na ingekuwa ni ombi langu kubwa, BOM kwanza iondoke, BOM iondoke, na tunataka a whole oversight ifanyiwe shule hiyo, kuwe na forensic audit katika hiyo shule. Unaweza kusema hutaki mwalimu, lakini huna haki ya kuprofile walimu. Na pia tungependa sana the political leaders wenye tuko naye katika Isiolo wawache interference na mambo ya masomo. Ila kazi kubwa wanaweza kufanya ni kuwekeza katika mashule na kuleta watu wazuri, lakini si mambo ya political interference na mambo za siasa duni katika shule. Yangu ya mwisho ambayo ningeomba zaidi kwa wazazi wa hiyo shule ya Isiolo Boys, sioni sababu watu wengine waongee on behalf ya shule ya Isiolo Boys, wao wakikuwa wanakaa nyuma. Wale watoto wenye wanapigiwa hesabu, wale watoto wenye wanafanyiwa hizi vitu yote ni yao. Isiolo Boys mwenye akienda leo hii 80%, if 90, no, if 90, if not 90%, watoto wote ni day scholars. Unaenda shule kama Barracks, kwa sababu ya discipline unapata enrollment namba yake ni kubwa na unapata wale watoto nidhamu na kila kitu iko sawa. Lakini ukirudi katika town hii shule zote zimeharibika, na ukiangalia the same board members wana duplicate all these schools. Hao ndo BOM Isiolo Boys, hao ndo BOM Isiolo Girls, hao ndo BOM ukienda Waso. Kwani Isiolo imekosa watu wengine wa kukaa pale? Kwa hivyo sisi tungetaka, kwa sababu nilikuwa naona kuna Education Forum Day itakuwa Isiolo, siku hiyo watu wajitokeze, na tunataka kuweka mambo mengi kinagaubaga. Mambo mengi inaharibika katika hii county na watu wengi wamenyamaza, lakini mwaka huu ni mwaka wa kuanguka na watu, tutaanguka na watu wengi. Masomo ya Isiolo lazima turudishe kwa mikono yetu.
Kwa majina anaitwa Adan Jirma Duba, mzee wa Isiolo. Kwa hakika inatushangaisha sana mambo ya Isiolo Boys, inatushangaisha. Hiyo shule iko mbele ya Isiolo Girls. Isiolo Girls imeanza juzi, sasa Isiolo Girls ni national school, wanapeleka watoto mpaka university, na ni shule ambaye imeng'ara na imeleta sifa mzuri katika Isiolo. Lakini Isiolo Boys badala ya kupata sifa kubwa kama hiyo, nenda chini. Naona haya mambo imeletwa na management moja ambaye imekaa sana. Ni mzuri kubadilisha hiyo management, kama sio hivyo ni mbaya. Namna gani skuli moja unaletewa principal sita, unakataa, wengine wanatafuta principals, hao wamebahatika kupata sita. Viongozi wakiletwa kutoka sehemu mbalimbali, kazi yetu ni kupokea na kufanya nao kazi, hata akiwa ametoka wapi, ni Mkenya. So ni muhimu sana, hakuna haja tunakataa huduma. Kwa wale wanakataa huduma, hiyo ni maoni yao. Kama wametosheka na hiyo kiti, wamekaa huko sana, nafikiri ni mzuri waondoke, wajizulu.
Majina anaitwa Hassan Kumpa, mimi ni kiongozi, ni mzazi na pia ni alumni wa Isiolo Boys Secondary School. Ni jambo la kuhuzunisha ikiwa shule ambayo ni public school imekuwa private entity. Isiolo Boys is no longer public school but it is now a private entity. BOM pamoja na baadhi ya viongozi wameshikana, wamefanya hiyo shule kama shule ya kibinafsi ama kama duka lao.
Hiyo headmaster hawa nasikia ati ni mlevi nini mlevi. Hiyo kijana alisoma Egerton University kama mimi iko na yeye, eh? Unaharibu jina ya mtu hata ajui vile yeye nakaa na ajui mali yeye natoka, na hii kijana imetoka Kabarnet, alafu na hasa kuharibu ati Marsabit inanuka inanukisha natoka na hawa ajui mambo yake mtu. Sasa hiyo ni ukabila hawa Isiolo nalete, eh? Kijana alimaliza university maka sita alisoma kwa degree, alafu sasa hawa wanaharibu na hajawahi hata akuli miraa akuli nini pombe, eh? Alafu hawa wanaharibu jina yake. Kwa nini naharibu jina?